Mtazamaji, sikukuu ya Moi Day itaadhimishwa kesho Oktoba tarehe 10, ingawa haitakuwa na mbwembwe na nderemo kama ilivyokuwa katika zama za utawala wa mzee Moi.
Naam, hata hivyo katika eneo la Baringo anakotoka mzee Moi au ni rais mstaafu, maadhimisho ya kesho yana kumbukumbu tosha ya uongozi ambao wakazi wanasema yana ibra ya aina yake.
Ukiingia mji wa Kabarnet katika kaunti ya Baringo unakaribishwa na mnara huu wa kumbukumbu unaowakumbusha wafuasi wa chama cha KANU mwito wa amani, upendo na umoja ambao ulikuwa kauli mbiu ya kiongozi wa zamani wa chama hicho, Rais mstaafu Daniel Moi. Hii ikiwa kaunti anakotoka mzee Moi, wakazi hapo wamepokea kwa furaha gaya tangazo la kuidhinisha maadhimisho ya sherehe za Moi Day ambazo zilifutiliwa mbali tangu kupitishwa kwa katiba mpya mwaka 2010. Heka heka na pilikapilika za sherehe za hapo kesho ni dhahiri hapa katika afisi ya chama kikongwe zaidi nchini KANU. Kwa nini wakazi hapa wanaonekana kuchangamkia sherehe za Moi Day?
Hii sherehe ni ya nchi yetu mzima, na hii ni siku ya Kenya yote kufurahia siku ya Moi Day.
Tuko na monument hapa imeandikwa peace, love and unity. Hiyo inatukumbusha vitu mingi sana. Tukiwa na amani kila kitu ilienda. Alikuwa na preach hiyo tu, peace, love and unity. That is where we stand up to now. So tunashukuru sana kwa vile Kenya vile nani imekumbukwa kuka wetu. Tuko na furaha sana.
Kinyume na zamani, rais mstaafu, ambapo sherehe hizo zilikuwa za kipekee na za aina yake na ambazo zilifanyika kitaifa, kesho wakazi wa Baringo na kwingineko nchini watalazimika kuadhimisha siku hiyo kimya kimya. Taarifa iliyochapishwa katika gazeti rasmi la serikali kuhusiana na sherehe hiyo imeshindwa kutoa mwelekeo wa jinsi hafla hiyo inapaswa kusherekewa. Lakini yote hayo kwa wakazi wa Kabarnet ni sawa na nusu shari ambayo kwani ni bora kuliko shari kamili. Kaltun Jama, NTV.
Ni Moi Day.